Mtazamaji, tuko na DC wa Instagram Mwijaku, mtangazaji wa kipindi cha Leo Tena Clouds FM, lakini pia ni mwandishi wa masuala ya kimapenzi pamoja na CV zote unazozifahamu. Yeye mwenyewe anajiita msomi.
Kabisa, na inshallah biidhnillahi, Mungu akijalia, 2022 tutakuwa pale Mlimani City tukisherehekea PhD yangu.
Wewe uko shule tena eh?
Nipo shule kwa sasa, kwa hiyo niwaambie tu Watanzania inawezekana. Mwakani tujumuike kwa pamoja pale Mlimani City wakati nikivishwa, nikitunukiwa PhD. Nitakwambia ni ya nini, lakini ndo nipo sasa kwenye dissertation, nafanya research na nipo katika write up. Nafikiri presentation nitafanya next week au Januari. Kama itakosekana sasa hivi nitaifanyia Januari presentation yangu, na Mungu atanisaidia inshallah. Tapita chini ya Professor Inkia ndo anasimamia dissertation yangu.
Wengine watasema sasa, kwa nini usisomee na journalism kwa sababu tayari ushaingia kwenye media hapo.
Journalism mimi nasoma, unafikiri sisomi? Nikuonyeshe. Mimi kichwa changu usifikiri mimi nakaa nasoma kitu kimoja ili nikuonyeshe, wewe utaenda kuwa shahidi. Usije ukajua Mwijaku hasomi, mimi tofauti na wao. Mimi hii inaitwaje? Niko nasoma. Yaani mimi muda wangu mwingi nautumia kwenye kusoma, japo tu mtu hawezi kuelewa, napanga ratiba zangu. Yaani nasoma kokote.
Kwa hapo unachukua diploma.
Of course. Kwa sababu sheria nchi kidogo zimetaka vitu mwakani watu wawe na elimu fulani. Kwa hiyo waulize wenzenu huko wafanyakazi wao wana vyeti. Kwa sababu ukikutwa ndani ya unasoma upo huru. Sasa waulize. Patamu hapo. Hii ndio maana halisi ya DC wa Instagram, msemaji wa Instagram ambaye anatoa vitu chanya. Leo umeniona kwenye kitu chanya cha taifa. Nimeenda kuzungumza na Watanzania kuhusu kuwekeza, kununua vipande vya Jatu. Nitafutie takataka yote anaweza kuichambua hisa zaidi ya Mwijaku. Mimi ndio ninayechambua hisa vizuri. Nakwambia faida na hasara za hisa. Nani mwingine anaweza kuchambua? Shule.
Wewe umeshanunua hisa kwenye makampuni kama ngapi?
Mimi na hisa, na usio kuzitaja, na hisa
Lakini ni makampuni mangapi?
makampuni manne.
Manne. Na kwenye kampuni moja lina hisa la chini zaidi ni ngapi umenunua?
Kwa sababu nilianza wakati niko chuo, boom langu la kwanza lote. Nakumbuka semester ya pili mwaka wa kwanza nikaenda kununua hisa za boom langu za laki, boom letu tunapata 600,000. Nikaenda kununua za 500,000. Kwa hiyo zimepanda, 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 sasa hivi ni mtamu. Ndio maana na vizuri sana. Kikua nimekuwa na mimi.
Sawa, kuna mengi ambayo yako mitandaoni. Mojawapo utaona unapata ubalozi sana. Mungu amekujalia sana. Na mnakuwa mnatuahidi hata kwenye activities mtakazokuja kuzifanya tutakuona sana. Sio ya kwanza, lakini kuna baadhi ya uonekana. Yaani ukishamaliza kutambulishwa kama balozi, tunaona tu unaposti, lakini hatuoni zile activities ukifanya. Kuna ile ya usafi, tulitegemea utaanza kwenda kufanya usafi, kuna zile za maji na nyinginezo nyingi. Unapata sana hizi issue. Vipi kwenda kuzianza kutekeleza?
Unajua kuna kuwepo na activities kidogo, na mimi niko shule nasoma. Ndio maana kuna kuwa na ugumu, ratiba yao wanaopanga ya muda, labda mimi ratiba hiyo nina mtihani, ratiba yao wanapanga labda ratiba hiyo mimi natakiwa niende kufanya presentation na jambo fulani, lakini inshallah biidhnillah mwishoni hapo kuanzia mwezi wa 7 utaanza kuniona, kwa sababu mwezi wa 7 nitakuwa tayari nimeshamaliza write up yangu, kwa hiyo nitakuwa huru. Kuhusu Jatu pia utaniona kuwa mtaani nikianza kutoa elimu na kuwawezesha vijana kuwarejista, kuwashawishi waweze kununua hisa. Utaniona ni kutokana na ratiba tu zimenibana, kwa sababu kama muda mwingine unasema nikiingia kwenye Leo Tena nachelewa, muda mwingine nakuwa natoka, ni kutokana na shule. Na ndio maana niliwaomba mabosi wote, naomba shule ilikuwa inanibana, lakini biidhnillah mwezi wa 7 mtakuwa mnaniona sana on ground sasa.
Okay, kwa hapo hapo kwenye shule unawezaje kumanage baba, familia, kazi, madili kama hivi, mishemishe bado hujaandika na Instagram, wewe unawezaje kucheza yote?
Na ni Mungu tu, baraka za Mungu. Ndio maana nasema hadha min fadhli rabbi, hizi miongoni mwa fadhila za Mola wangu. Yaani Mwenyezi Mungu amenipa kipawa hicho. Naihudumia familia, nahudumia kazi, nahudumia makampuni ambayo amefanya endorsement kwangu, lakini kubwa zaidi pia natumia muda wangu kupitia social media. Ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mimi mwenyewe sina ujanja kiukweli, sina ujanja huo. Ni Allah. Kuna muda mwingine mimi nakaa nashangaa, nasema nyumbani wana furaha, kazini hamna tatizo, sehemu zote hamna tatizo. Yaani najiuliza, nasema, napiga goti naambia tu Mwenyezi Mungu asante. Kama juzi utakuwa umefuatia kwenye ukurasa wangu au ukurasa wa Clouds, uliona kabisa nilipata nafasi ya kuzungumza na Boss Joe, na nilimwambia Boss Joe hatua za mafanikio niliyopata kupitia Clouds FM. Kama utakuwa umeona ile clip, nimempa picha za nyumbani Kigoma kabla sijaja Dar es Salaam, na sasa hivi baada ya kupata kazi Clouds, mabadiliko niliyofanya Kigoma. Nimemwonyesha boss na boss akaniambia, ndugu yangu Mwijaku, hicho ulichokifanya mimi kama Joseph Kusaga, kwanza nakupongeza, lakini Nambari akaambia nakuzawadia bati. Mheshimiwa Joseph Kusaga amezawadia bati zinakwenda Kigoma na kwenda kuezeka.
Bati ngapi?
Naomba nisizitaje bati nyingi sana kwa sababu nimechukua kichwa nini behewa moja. Nimechukua behewa moja ya train natia bati. Kwa sababu jifikiri behewa moja zina bati ngapi?
Nyumbani umejenga nyumba namna gani ama nyumba ngapi kule?
Nyumbani ni banda. Nyinyi nyumba yetu ilikuwa ya udongo, nimebomoa, nimeweka tofali. Ipo Kazura Mimba. Juzi watu kina Nandi walikuwa wanafanya show kule, walipita pale, kuna watu wa Clouds wakasema Mwijaku tunapita nyumbani. Nikamwambia mmeona lami, mmeona nyumba ya bati moja hapo? Nyumba ya bati ni ya kwangu tu. Zote nyumba sio za bati, ya bati ya kwangu tu. Na nashukuru sasa hivi namalizia banda la video pale, nawawekea video, wao wanaona mpira, wao wanatuona na mimi hapa kupitia Clouds TV. Namalizia banda.
Kuna ndugu gani anaishi kule?
Yuko dada yangu anaitwa Rehema, Rehema my lovely sister, yupo kule, lakini yupo anko wangu, yuko shangazi yangu, yuko pia kwa sababu anko wangu alitoka alienda kule, lakini yupo pia mdogo wangu wa mwisho. Na unajua tumekwambia ufanye nini? Yupo kule amerudi, yupo nyumbani. Kuna vitu anavisimamia kwa muda, nimemwagiza vya kwangu.